Wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa maana Allah ametupa fursa ya siku nyingine tena kuwa ni miongoni mwa watu wanaopumua vizuri kutoka katika majumba yetu kufika katika viwanja hivi. Allah huyo huyo ametupa neema ya macho na masikio. Neema ya macho kumuona anayesema, neema ya masikio kumsikia anayesema. Kwa fursa hizo Allah alizotupatia, kwa maana kuna wenzetu leo wamezitamania fursa hizi, kuna wenzetu leo ndio wakati wao wa mwisho kuwepo katika maisha ya dunia, lakini leo sisi tumepata fursa ya kufika katika viwanja hivi, tumepata na neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema ya pumzi, neema ya macho, neema ya masikio na nguvu, ili mradi kuweza kufika katika viwanja hivi. Kwa nafasi hiyo tuliyopata, tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Tuseme tena alhamdulillahi rabbil alamin. Kila siku tumekuwa na ada na desturi ya kukumbushana katika viwanja hivi. Kuna watu wametuhusia juu ya mwanzo na mwisho wa kuishi katika dunia hii. Kuna watu wametukumbusha formula ya maisha ambayo tunatakiwa tuishi katika dunia hii. Lakini kuna watu wametukumbusha jinsi gani tulee watoto zetu. Kuna watu wametukumbusha jinsi gani ya kutumia leo yako ili mradi kuandaa kesho yako. Kuna watu wametukumbusha jinsi gani ya kufanya ibada kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mazingatio hayo tuliyoyapata katika siku zote hizo, ikiwa kama tutakuwa tumepata vile tulivyofundishwa, ikiwa kama tutakuwa tumepata vile tulivyokumbushwa, basi tutakuwa katika miongoni mwa waja ambao wana nafasi nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama hatutofuata vile ambavyo tulivyokumbushwa, tukaona vile tulivyokumbushwa ni upuuzi na ni ujinga, tutakuwa ni miongoni mwa waja wenye hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashehe walikuwa wanazungumza na mifano. Nitazungumza mfano mmoja alafu nitaingia kwenye mada husika ninayotamani kuisema siku ya leo. Mitume wengi walitumwa kwenye kaumi zao. Mitume hao walitumwa si kwa kitu kingine bali ni kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukirudi kwenye kuwasimulia mitume hao, visa vyao, maisha yao, tunakuwa tunapata mazingatio katika maisha hayo. Na Mwenyezi Mungu ameweka visa hivyo katika Qur'ani ili mradi sisi umati Muhammad tujifunze juu ya visa hivyo. Mungu anamsimulia mtume wake Nuhu. Mtume Nuhu alitumwa kwenda kutangaza neno la Mwenyezi Mungu. Mfano wetu sisi tuliorithi kazi za mitume za kusema maneno ambayo mitume kazi hiyo waliifanya. Mtume Nuhu anatumwa katika umma wake. Mtume Nuhu ametumwa kwenda kuwahusia watu wa umma wake, akawaambia Mungu yupo jamani, tuacheni kuabudia masanamu, tuacheni kuabudu kitu ambacho sio Mungu, tuacheni kuabudia hivyo. Nuhu alitumia njia nyingi sana kuwahusia watu wake. Alitumia njia ya polepole, alitumia njia ya kupaza sauti yake. Nuhu alitumia njia ya kumgongea kila mtu katika nyumba yake, kumwambia kwamba hakuna mwingine zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watu wa Nuhu asilimia kubwa walikataa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Nuhu kumrudia Allah na kuwaambia Allah, watu wako wamekataa maneno, Yako wewe muweza wa yote, nifanyaje? Nuhu akaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna cha kufanya, bali wewe Nuhu nenda katengeneze safina. Nuhu akaamrishwa na Mwenyezi Mungu kwenda kutengeneza safina. Nuhu akatoka akatengeneza safina. Kwa kipindi kirefu Nuhu alichokuwa anatengeneza lile safina, alikuwa anatengeneza safina katika mahali ambapo hakuna chanzo cha maji, chanzo cha maji kiko mbali. Watu wakipita wakimuona Nuhu anatengeneza safina, wanaanza kumjaji na kumwambia maneno machafu, kumwambia Nuhu, hilo safina unalitengeneza, ukubwa wake katika mji huu watu waliokuamini wewe kuwa ni mtume ni wachache, utawezaje kulipeleka katika maji? Nuhu anapata maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nuhu anaendelea kutengeneza safina lake lililokuwa kubwa sana. Nabii Nuhu ametengeneza safina limekwisha. Watu wa mji ule jinsi walivyokuwa wakimchukia Nuhu, jinsi walivyokuwa wakimkataa Nuhu, wakakaa kikao wakasema, Nuhu ametengeneza safina, lakini hatuna kingine cha kufanya, tumfanyie vitimbi Nuhu juu ya safina alilolitengeneza. Wale watu wakasema hatuna namna nyingine ya kumfanyia vitimbi, tuwame vyoo vyetu twende tukafanye mambo yetu kwenye safina la Nuhu. Wale watu wakatoka wakahama vyoo vyao, wakawa wanaweka shughuli zao katika safina la Nuhu. Mtu akibanwa na haja nyumbani kwake, anabudi ya kunya nyumbani kwake, anaenda kunya katika safina la Nuhu. Mpaka ikafikia wakati lile safina likawa limesheheni mizigo ya umati Nuhu. Baada ya ile safina kuwa limesheheni, Allah akamwambia Nuhu, waache hawa watu, nitawapa habari juu ya usafishaji wa hiyo safina, wameliharibu wenyewe, watalisafisha hilo. Allah akawapa mtihani watu wa Nuhu. Watu wa Nuhu wakapata ukurutu, ugonjwa wa kuwashwa, wakawa wanajiwasha sana kwa muda mrefu, wanapata ugonjwa ule. Ikafika siku, kwa vile ilikuwa ada na desturi yao kwenda kujisaidia katika safina la Nuhu. Ilivyofika siku, wale watu wakaenda katika safina, wakawa wanajisaidia. Bahati mbaya, mmoja wao akaangukia kile kinyesi, na ile sehemu aliyoangukia ndiyo sehemu iliyokuwa ikimuwasha kwa muda mrefu. Akaona, mbona siwashwi? Kwa nini mimi siwashwi? Akasema, hii itakuwa dawa ya ugonjwa tuliokuwa nao. Kwa hiyo yule bwana akaanza kufanya majaribio, akajipaka, na kila akijipaka anapona ugonjwa wake. Akaenda kuwapa taarifa wenzake, akawaambia, jamani, mule tumejaza mizigo yetu katika safina la Nuhu, lakini lile safina bwana lina dawa, ile mizigo tuliyojaza mule ndiyo dawa ya ugonjwa huu. Walitoka watu vijijini kuelekea katika safina la Nuhu. Kufika pale, kila mtu alienda na kila kitu cha kubebea, ili mradi akaponyeshe familia yake. Utukufu wa Allah ulivyokuwa mkubwa. Wale watu walipona, lakini walipona juu ya kile ambacho walichokiweka. Waliona wanamkomoa Nuhu, kumbe kumkomoa kwao ndio wanajikomoa wenyewe. Mfano niliyowapa, kisa nilichowasimulia, mazingatio yake. Katika mji huu tumekuja sisi ni wageni kuwahusia maneno ya Mwenyezi Mungu. Kuna ambao wanaona yana thamani maneno haya, kuna ambao wanaona maneno haya yana thamani, lakini kuna ambao wanaona maneno haya hayana thamani. Lakini hii ni dhima ya watu wa hapa. Nyie mnaona thamani yake, ifatisheni, msiidharau. Allah atawapa mtihani pale mtakapodharau. Kama sio leo, basi ni kesho. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Hud aya namba 113, Allah anatuambia wala talkanu illa alladhina zalamu fatamassakumun nar. Allah anatuambia waja wake kwa kutupenda, kutufundisha juu ya kuishi na ndugu zetu, juu ya kuishi na marafiki zetu, juu ya kuishi na watu wetu wa karibu. Allah anatuambia wala talkanu illa alladhina zalamu fatamassakumun nar, wala sisi wanadamu tunayekubali juu ya neno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tusijishirikishe na watu wanaodhulumu, Hakika watu wanaodhulumu wamechagua moto kuwa makazi yao. Katika mada hii Allah anazungumza mahusiano baina yako na ndugu yako, mahusiano baina yako na mwenzio wa karibu. Ndugu zangu, katika dunia hii kuna mahusiano ya aina mbili. Kuna mahusiano ambayo yanawisha, ambayo mahusiano inafikia wakati unakuwa nayo, lakini kuna kipindi au mahusiano yanakatika kwa namna yoyote ile. Mahusiano hayo, kuna watu walikuwa na marafiki zao kipindi wanasoma, walikuwa hawaendi shule bila ya marafiki zao hao. Lazima ampitie rafiki yake ndiyo aende shule. Lakini miaka hii mwenzake mmoja kaolewa ama kaoa, mahusiano yao yakakatika. Kuna watu walikuwa na wapenzi wao, waume zao wanawapenda, lakini kwa namna moja ama nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala akachukua roho ya mmoja, mahusiano yao yakakatika. Allah anatufundisha, anatuambia waja wake, wala talkanu illa alladhina zalamu fatamassakumun nar. Mahusiano uliyokuwa nayo hapa duniani yaangalie sana mahusiano hayo. Ukijihusisha na watu hawa katika mahusiano yako hayo, utachagua moto kuwa makazi yako. Maana yake ukiwa na rafiki yako, ndugu yako, mwizi, jambazi, kibaka, mcheza viduku, ujue wewe utakuwa umechagua moto kuwa makazi yako. Mungu anatufundisha jinsi ya kuishi na ndugu zetu. Anatuambia ukiwa umechagua kuwa na rafiki muovu, basi na wewe kuna namna tu utakuwa muovu, hauwezi kuwa mwema. Lakini kuna mahusiano ya Mwenyezi Mungu. Mahusiano hayo Mwenyezi Mungu alikuwa nasi tangu tupo tumboni mwa mama zetu. Mwenyezi Mungu atakuwa nasi katika dunia hii mpaka tunaondoka, lakini Mwenyezi Mungu atakuwa nasi katika maisha mapya, maisha ya akhera, milele na milele. Hajawahi kutuacha. Tutengeneze mahusiano yetu, mahusiano yetu baina yetu sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala talkanu illa alladhina zalamu fatamassakumun nar. BORESHA mahusiano yako wewe leo. Kama una rafiki yako muovu, muelekeze aache uovu ili uendelee naye, kwa maana utakapoendelea naye na uovu wake, Allah atakufanya kuwa na watu ni watu miongoni mwa watu waliochagua moto kuwa makazi yao. Ndugu zangu, nawahusia na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maneno haya machache niliyoyatoa hapa, kwa wale ambao watakuwa wameyasikia vizuri, Allah awafanyie taufiki katika mioyo yao, mioyo yao ipate hayo, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama aweze kutuonea huruma, atupe pepo yake. Tusemeni amin, semeni amin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.